Hujambo mahali popote ulipo, karibu katika uchambuzi wa mashairi au ushairi. Kumbuka kusambaza video hii, pia kulike na kushare. Like and share the video to as many people as possible. Ushairi ni nini? Ushairi ni utungo wa kisanaa unaotumia lugha teule na mpangilio fulani wa maneno badala ya kutumia lugha nadharia. Lugha nadharia ni lugha ya kawaida. Ushairi hautumii lugha ya mfululizo. Kwa hivyo tunaenda mwisho mwisho tutajua lugha ya nadharia ni lugha gani na huwa inatumika vipi. Inatumika vipi. Kwa hivyo katika uchambuzi wa ushairi kuna vigezo, kuna mambo ambayo unafaa kuzingatia. Katika ushairi tutaangalia aina za mashairi. Tunazo aina za mashairi. Kwa kuainisha mashairi kulingana na idadi ya mishororo. Aina ya mashairi tunatumia mishororo. Lile shairi ambalo lina mshororo mmoja tutalipa jina lake kama ni umoja. Shairi likiwa na mishororo minne tutaita taribia. Kwa hivyo tukifika hapo tunaweza kuichambua kama itakavyo. Aha. Bahari ya ushairi, tuko na bahari ya ushairi. Huu ni muundo wa shairi kulingana na vina, idadi ya mizani, vipande, mpangilio wa maneno na kadhalika. Kwa hivyo bahari tunaangalia kwanza muundo wa shairi kulingana na vina, vina vya kati, vina vya mwisho. Tunaangalia kama hivyo vina vinafanana. Kuna idadi ya mizani, mizani tunaenda kuizungumzia. Uchambuzi wa mashairi, mambo muhimu unayohitaji kuzingatia unapochambua shairi. Uhuru wa mshairi. Anayeandika shairi ana uhuru wa kukiuka kanuni za sarufi. Shairi huwa halifuati sarufi. Huwa wanaboronga au wanachanganya, wanaboronga lugha. Istilahi za kishairi, msamiati unaotumika katika ushairi ni kama vile mizani, vina na kadhalika. Tutaanza na istilahi za kishairi. Haya ni baadhi ya maneno ambayo hautakosa kukutana nayo unapozingatia ushairi. Ni muhimu mwanafunzi kuyajua vizuri. Vina. Vina kwa kimoja ni kina. Kwa hivyo vina ni nini? Vina ni silabi za mwisho katika kila kipande. Katika mfano ufuatao, vina vya ndani ni ke, ili hali vile vya mwisho ni ma. Kwa hivyo unaposoma shairi hili lina mishororo mitatu: mnyonge na ningonjeke, tasikia wakisema. Hili jina ambalo limeandikwa kwa kukoleza wino imekolezwa ni vina. Hivi ndivyo vinaitwa vina. Kuna vina vya kati na vina vya mwisho. Kwa hivyo ukiangalia vina hivi vinafanana mpaka kwa kila mshororo. Kuna urari wa vina. Urari wa vina ndiyo nini? Huku ni kuwepo kwa silabi zinazotamkika kwa namna sawa. Kwa mfano, vina vya mwisho vyote ni ra. Hivyo shairi hili lina urari wa vina. Urari, yani usawa. Kwa mfano, hasira tangu hasara. Unaona vina vya mwisho vinafanana. Mudwara, madhara. Kwa hivyo huu tunasema shairi hili Lina urari wa vina, yaani kumaanisha vina vyote vinafanana, vina silabi zinazotamkwa sawa. Kuna mizani. Mizani ni nini? Mizani ni idadi ya silabi katika kila mshororo. Idadi ya silabi katika kila mshororo. Kwa mfano, kuna mizani 16 katika tukiangalia hili kipande cha shairi tumeangalia hapa, tunataka kujua mnyonge na ningonjeke tasikia wakisema. Kwa hivyo hapa mnyonge ni m, nyo, nge na ni, ngo, nje, ke. Kwa hivyo ukihesabu hizi za kwanza ni 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na hizi zingine pia ni 8. Kwa hivyo zote ni 16. Kwa hivyo mizani hapa ni 16 katika dalili. Kwa hivyo ukisoma hapa ni mizani ni 16. Mizani ni 16. Kwa hivyo hivyo ndivyo unachambua wakati unazungumzia mizani. Urari wa mizani. Mizani inapokuwa sawa, kama kwa mfano hapa mizani ya kipande cha kwanza ni 8 8 8 8 8 8. Kwa hivyo inamaanisha kuna urari wa mizani, urari wa mizani. Mnyonge hivi ni 8 8. Ukiangalia hii ni 8 8 8 8. Kwa hivyo kuna urari wa mizani katika kipande hiki cha shairi. Mshororo. Mshororo ni mstari mmoja wa maneno katika shairi. Mstari mmoja wa maneno katika shairi ndio tunaita mshororo. Sentensi, yaani sentensi moja ya shairi inaitwa mshororo. Shairi linapokuwa na mishororo minne linaitwa talibia. Mishororo ikiwa minne katika shairi, hilo shairi linaitwa talibia. Kwa hivyo kwisha nifika kooni, hiki kisichomezeka, kimeganda mdomoni, chashindwa kuteremka. Kwa hivyo shairi hili, hii sentensi ya kwanza ni mshororo. Mshororo. Kwa hivyo hapa kuna mishororo mitatu, 1, 2, 3. Kuna mishororo mitatu hapa. Neno lingine unafaa kujua ni mwanzo, mroto, mleo na kiishio. Mwanzo ni mshororo wa kwanza katika ubeti. Kwa hivyo ule mshororo wa kwanza unaitwa mwanzo. Mroto ni mshororo wa pili katika ubeti. Mshororo wa pili unaitwa mroto. Mshororo wa tatu katika ubeti unaitwa mleo. Mshororo wa tatu unaitwa mleo. Mshororo wa mwisho katika ubeti usiorudiwa rudiwa kwa kila ubeti unaitwa kiishio au kimalizio. Mshororo ambao unarudiwa rudiwa katika ubeti unaitwa kibwagizo. Kibwagizo ni mshororo wa mwisho katika ubeti unaorudiwa rudiwa. Lakini mshororo wa mwisho katika ubeti ambao haurudiwi wa mwisho unaitwa kiishio au kimalizio. Kiishio au kimalizio. Kwa hivyo mshororo wa kwanza tumesema unaitwa mwanzo. Mshororo wa pili katika ubeti ni mroto. Mshororo wa tatu unaitwa mleo na maneno mengine tunataka tu kutumia yale ambayo ni ya kawaida. Ubeti. Ubeti ni kifungu cha mshororo kadhaa kadhaa katika shairi, ni kama aya ya shairi. Ubeti, a paragraph. Ubeti ni one paragraph in English, we call it a paragraph. Kwa hivyo ubeti ni aya katika shairi. Vipande Ni visehemu vya mshororo vinavyogawanya kwa alama ya kituo. Kuna vipande katika shairi. Kuna kipande cha kwanza, cha pili, cha tatu, hata cha nne. Kwa hivyo shairi, tunapoangalia shairi hili hapa, kuna kwisha nifika kooni, kuna koma hapo, hiki kisichomezeka. Kwa hivyo katika shairi hili kuna vipande viwili. Kuna kutoka hapa mpaka hapa, hiyo ni kipande cha kwanza, na kuanzia hapa mpaka hapa ni kipande kingine. Kwa hivyo hapo kuna vipande viwili katika shairi hilo. Kipande cha kwanza katika mshororo kinaitwa ukwapi. Ukwapi ni kipande cha kwanza. Kwa mfano hapa, kwisha nifika kooni, hicho kipande cha kwanza kinaitwa ukwapi. Kile kipande cha pili kinaitwa utao. Kipande cha pili kinaitwa utao katika mshororo. Kwa mfano, kipande cha pili utao ni kipande cha pili katika mshororo. Utao ni kipande cha pili katika mshororo. Kwa hivyo hapa hiki kisichomezeka ni utao. Utao ni kipande cha pili. Kipande cha tatu kinaitwa mwandamo. Mwandamo ni kipande cha tatu katika shairi. Ukingo ni kipande cha nne katika mshororo. Ukingo ni kipande cha nne. Kwa hivyo mashairi mengi huwa yanakuwa na vipande viwili. Kwa hivyo mashairi mengi ni ya utao au mwandamo. Mwandamo ni vipande vitatu. Mashairi mengi ambayo nimeona ni utao yana vipande viwili au vitatu. Utao na mwandamo. Naam, tunapoendelea, kwa hivyo tukiangalia hapa kuna shairi hapa, sisi walipa ushuru, koma, wajenga taifa, koma, tena kwa bidii, koma, twahangaishwa. Kwa hivyo hiki kipande cha kwanza kuanzia hapa mpaka hapa ni ukwapi, cha pili ni utao, cha tatu ni mwandamo na cha nne ni ukingo. Arudhi ni nini? Arudhi ni sheria za jadi zinazofuatwa na watunzi wa mashairi. Hizo ni sheria za kutunza au zinaitwa arudhi. Arudhi, sheria ya kwanza ni kugawa shairi katika beti. Beti kugawika katika mishororo. Kwa hivyo hizo ndio sheria. Kuna vipande kama utao, hiyo ambayo tumezungumzia, kipande cha kwanza, cha pili na tatu. Hiyo ni sheria. Ukwapi, utao, mwandamo. Hiyo mwanayeandika shairi anazingatia hizo sheria kwamba ana utao, ana ukwapi na ana mwandamo. Mishororo kuwa na mizani zinazolingana kiidadi, urari wa mizani. Kuwa na vina vya kati. Kwa hivyo hizo ni sheria ambazo zinafuatwa katika kuandika shairi. Sifa za ushairi. Ushairi una mpangilio maalum ikiwemo vina, mizani, mistari. Hutumia lugha teule, ni sanaa inayobuniwa au kutungwa kwa ufundi na ustadi wa aina yake. Kuna umuhimu wa mashairi. Umuhimu wa mashairi ni nini? Ni nyenzo ya burudani. Mashairi huburudisha, hutumika kuburudisha. Mashairi hutumika kuhamasisha jamii, hutumiwa kuhamasisha. Mashairi hutumiwa kukuza sanaa na ukwasi wa lugha. Mashairi pia hutumiwa kuliwaza, kuelimisha, kuonya na kutahadharisha, kupitisha ujumbe fulani. Mashairi hutumiwa kusifia au kukashifu mtu au kitu. Mashairi hutumika kwa kukejeli au kukemea mambo fulani yanayoenda na kinyume na maadili katika jamii. Aina ya mashairi. Aina ya mashairi hutegemea ni mishororo katika ubeti. Lile shairi ambalo lina mshororo mmoja linaitwa tathmina, ni shairi yenye mshororo mmoja.
Shairi lenye mishororo miwili linaitwa tathnia. Tathnia ni shairi lenye mishororo miwili. Tathritha ni shairi lenye mishororo mitatu. Tathritha. Kisha talibia ni shairi lenye mishororo minne. Takmisa ni shairi lenye mishororo mitano. Taasidisa ni shairi lenye mishororo sita. Tasidia au usaba ni shairi lenye mishororo saba. Unane ni shairi lenye mishororo minane. Teremania ni shairi lenye mishororo tisa. Kisha ukumi au ushuri ni shairi lenye mishororo 10. Bahari ya ushairi. Tunaangalia bahari ya ushairi kutumia mgao wa vipande. Utenzi ni shairi ndefu lenye kipande kimoja. Hiyo si la kawaida. Mathnawi ni shairi lenye vipande viwili. Hili ndiyo shairi ya kawaida tunajua. Mathnawi ni shairi lenye vipande viwili. Kama hili inaitwa mathnawi. Shairi lenye vipande viwili, ukwapi na utao, linaitwa mathnawi. Ukawafi ni shairi lenye vipande vitatu. Ukwapi, utao na mwandamo ni shairi lenye vipande vitatu. Inaitwa ukawafi. Tunaangalia tu yale ya kawaida. Shairi guni, shairi lenye makosa ya arudhi ya shairi, halina urari wa vina, halina urari wa mizani, wala urari wa vina. Hilo shairi linaitwa shairi guni. Ukiangalia shairi hili, vina kina cha katika mshororo wa kwanza ni sha, mshororo wa pili ri, wa tatu ni so. Kwa hivyo hii sasa ni hili, na hata ukiangalia mizani yenyewe inatofautiana sana. Kwa hivyo hilo shairi linaitwa shairi guni, shairi guni. Ukaraguni, shairi ambalo vina vyake vya kati na vya mwisho hubadilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Kwa mfano ubeti wa kwanza, ninalia kwa ukali kwani nimeyabisika. Anisikie bahari asipunguze shabuka. Kwa hivyo ukaraguni ni shairi ambalo vina vyake vya kati na vya mwisho hubadilika kutoka ubeti mmoja au kutoka ubeti. Ubeti mmoja una usawa katika vina vya mwisho na kati, lakini unapoenda ubeti wa pili vinabadilika. Yeye alipewa kiwanja nja mu. Tukienda ubeti wa tatu pia unabadilika. Kwa hivyo hilo shairi linaitwa ukaraguni. Ngojera ni shairi lenye wahusika wawili wanaojibizana, kama vile kwa ubeti wa kwanza mwalimu anaongea, ubeti wa pili mwanafunzi anaongea. Kwa hivyo shairi hilo linaitwa ngojera. Kwa mfano hapa kuna mwana na kuna baba. Mwana anazungumza yake na baba anamjibu.
Hilo shairi linaitwa ngojera. Shairi huru, haya ni mashairi ya kileo katika uwanja huu wa kishairi na yanaendezwa kwa wanamapinduzi. Mashairi haya hayafuati sheria nyingi za kimuundo. Hayo yanaitwa mashairi huru. Uchambuzi wa mashairi. Kwa hivyo unapochambua mashairi kuna mambo ambayo unafaa kuzingatia. Yafuatayo ni mambo muhimu unayohitaji kuzingatia katika kuchambua shairi. Kwanza ni muundo, umbo la shairi. Muundo na utuambie ili shairi ni shairi la aina gani, lina vina vya kati, vya mwisho, mizani, ina mizani, iko na vipande vingapi? Cha vipande vitatu, viwili. Kwa hivyo huo ndio unaitwa muundo. Uhuru wa mshairi. Shairi lenyewe linafuata ardhi, sheria za kuandika shairi, au ni shairi huru au ni shairi la aina gani. Maudhui, dhamira. Kisha unajua maudhui, anayeandika shairi alikuwa anapitisha ujumbe upi, ni lengo gani? Dhamira ni lengo, ni nini kilimfanya mwandishi kuandika shairi hilo. Mtindo au mbinu za lugha pia tutaona hayo. Kwa hivyo tuanze na muundo wa umbo. Unapozingatia muundo wa shairi, hapa tunaangazia jinsi shairi linavyoundwa kwa kuangazia mizani, vina, mishororo na kadhalika. Vilevile ni muhimu kutaja aina ya bahari za shairi zinazohusiana na kila sifa unayoitaja. Ni vyema kutaja nini? Aina ya bahari za shairi zinazohusiana na sifa uliyoitaja. Idadi ya mshororo katika kila ubeti ni jambo la kwanza. Tumia idadi ya mshororo kubainisha aina ya shairi. Kwa mfano, ikiwa mshororo ni 4, utasema shairi hili ni talibia kwa sababu lina mishororo 4. Kwa hivyo hiyo ni njia ya kwanza. Kisha utasema nimesema shairi hili pia lina idadi ya mizani ifuatayo. Mizani, kisha unaandika mizani katika kipande cha kwanza, kipande cha pili na kipande cha tatu kama kiko. Idadi ya mizani katika kila mshororo na katika kila kipande cha mshororo. Kwa mfano, kila mshororo una mizani 16, 8 katika utao na 8 katika ukwapi. Kwa hivyo unaonyesha yule ambaye anaenda kusahihisha kazi yako kwamba unajua kipande cha kwanza kinaitwa utao, kipande cha pili kinaitwa ukwapi. Kwa hivyo unakuwa lazima ujue hayo maneno. Idadi ya vipande katika kila mshororo. Taja ikiwa shairi lina vipande kimoja au viwili au vitatu, kisha utaje bahari yake. Kwa mfano unasema shairi hili lina vipande vitatu. Vipande vitatu. Kipande cha kwanza kina jina lake utao. Kipande cha pili kina jina lake ukwapi. Kipande cha tatu mwandamo. Tumesema hayo. Idadi ya vipande katika kila mshororo tumesema hiyo. Jambo la nne ni kituo, kiishio au kibwagizo. Je, shairi hili ambalo unachambua mshororo wa mwisho unarudiwa rudiwa? Ikiwa unarudiwa rudiwa, basi hicho ni kibwagizo, inaitwa kibwagizo. Kwa hivyo unasema kibwagizo cha shairi ni hiki, mstari ambao unarudiwa rudiwa. Kama haurudiwi rudiwi unaitwa kituo au kiishio, ikiwa mstari haurudiwi.
Kituo, kiishio au kibwagizo. Ikiwa mstari wa mwisho umerudiwa rudiwa, basi shairi lina kibwagizo au kiitikio, la sivyo lina kiishio. Vina, zingatia vina vya kati na vya mwisho kutoka ubeti wa mmoja hadi mwingine. Kisha utaje ikiwa ni mtiririko, ukara au ukaraguni. Mtiririko, ukara au ukaraguni. Uhuru wa mshairi, idini ya mwandishi. Kuna sasa ingizari, unafaa kujua manzida, tabdira, kuboronga lugha au sarufi, utohozi. Sasa hizi haya lazima uyajue. Kwanza wacha tuanze moja kwa moja. Tuanze na ingizari. Ingizari ni pale ambapo mwandishi au anayetunga shairi anapunguza idadi ya silabi katika neno ili labda kutosheleza mizani katika mshororo. Neno lililofupishwa huwa na silabi chache ukilinganisha na silabi za neno lenyewe. Mfano, kubadilisha nimeona aliyenipenda, mwandishi atasema meona alenipenda. Kwa hivyo amefanya hivi labda kuhakikisha kwamba mizani au vina vinafanana. Kuna urari wa vina, kuna mtiririko wa vina. Kwa hivyo mwandishi anapofupisha neno au anapofupisha silabi hivi tunaita ingizari. Kwa hivyo unasema mwandishi ametumia ingizari na unapenda mfano. Kwa mfano, meona aliyenipenda badala ya nimeona aliyenipenda. Mfano wa pili ni sifunjwe moyo, sifunjwe moyo. Kwa hivyo amefupisha sifunjwe moyo, labda kwa kawaida, lugha ya kawaida ni usifunjwe, usifunjwe moyo, lakini sasa amefupisha ili kusawasisha mizani au vina kulingana na vile anavyotaka mwandishi. Kwa hivyo hiyo ni mifano tu ya ingizari. Tuangalie manzida. Manzida ni kuongeza silabi katika neno ili kusawasisha idadi ya mizani. Unaongeza silabi katika neno. Mfano, afya ukijaliwa. Kwa hivyo kawaida ni afya ukijaliwa, lakini mwandishi anaweza amua andike afia ukijaliwa. Kwa hivyo ukiona hapa ameongeza silabi a i, afia. Unapoongeza hivi silabi inaitwa manzida. Manzida. Mfano mwingine ni kingawaje, kingawaje maridhawa kitukufu kwa thamani. Umeona ameongeza hapo. Ukiangalia hapa kingawaje inafangwa ingawaje, ki ameongeza ki, ingawaje, ingawaje. Kisitawani, kisitawani, kustawi. Hivyo ndivyo inaitwa manzida. Tuangalie ya tatu ni tabdira. Tabdira, kubadilisha silabi sauti ya mwisho katika neno bila kuathiri mizani ili kustawisha urari wa vina au mdundo katika shairi. Mfano, yahuzunisha dunia. Kwa hivyo kawaida dunia, anaweza amua akaandika yahuzunisha dunia, dunia. Hiyo inaitwa tabdira. Kwa hivyo ujunge tabdira, ujunge Leta confusion kati ya tabdila na manzida. Nikuelezato, nikuelezacho, tabdila, neno sahihi. Kuboronga lugha, kuboronga sarufi au kufinyanga sarufi ni mbinu ya kupangua mpangilio wa maneno ili kuleta urari wa vina au mdundo wa shairi. Kwa mfano, siku hiyo ikifika, hiyo ni Kiswahili sanifu. Itaandikwa ikifika hiyo siku, ikifika hiyo siku. Hapo sasa ameboronga sarufi. Nisemayo tekeleza, yashike kwa ithibati. Nisemayo tekeleza, lakini kawaida tunajua unafaa kusema ninayoyasema tekeleza, tekeleza ninayoyasema. Nisemayo tekeleza, yatekeleze ninayo ni yasemayo. Wema wako tengeneza, tengeneza wema wako. Umoja kitu cha kwanza, kitu cha kwanza ni umoja. Kwa hivyo huu ni kuboronga lugha hapa, huku ni kuboronga lugha au huku ni kuboronga lugha. Utohozi, kuwasilisha maneno. Wakati mwingine mshairi anaweza kubadilisha neno la lugha nyingine litamkike kwa Kiswahili. Hiyo inaitwa utohozi. Kwa mfano, mwandishi anasema kupata intaneti. Internet ni jina la English inaitwa internet. Kwa hivyo huo ni utohozi. Kinywa cha mwenye fulani. Ni heri siwe upande wa wengine planetini, planet. That is the word planet. The word planet ya Kisungu. Kwa hivyo huo unaitwa nini? Utohozi. Utohozi. Kuna ritifa, ni uhuru wa kufupisha neno. Mfano, meuliwa, meuliwa badala ya ameuliwa. Huku kufupisha kunaitwa ritifa. Maudhui, mwandishi anapoandika kuna ujumbe anataka kupitisha katika jamii kupitia kwa shairi. Ule ujumbe ambao anataka kupitisha ndio inaitwa maudhui. Dhamira ni lengo, kwa nini aliandika shairi lile. Dhumuni, nia ya mtunzi wa shairi. Kuna mbinu za mtindo wa lugha au mbinu za lugha, tamathali za usemi, kuna methali, ishara, kuna kinaya, kuna kuchanganya ndimi. Hii ni mbinu ya kuchanganya maneno ya kigeni na lugha na ya lugha kuu ambayo imetumiwa katika kazi fulani. Ikiwa mfano, wacha tuangalie mfano. Ikiwa lugha kuu amechanganya, hajapeana mfano. Uswahilishaji. Haya ni maneno ya lugha ambayo yameandikwa kama Kiswahili na kupewa matumizi yenyewe. Gavana, gavana, county, county, bajeti, bajeti. Uswahilishaji, man of war.
Lugha tutambi, jina ingine ni lugha ya mjazo. Lugha hii nathari ni maandishi ya moja kwa moja, maandishi ya mfululizo, maandishi ya kawaida, maandishi ya Kiswahili sanifu. Kwa hivyo tumeshagundua kwamba shairi huwa halitumii lugha ya mfululizo. Shairi ama ushairi ama wanaotunga mashairi hawatumii lugha ya mfululizo, hawatumii lugha ya Kiswahili sanifu, huwa wanaboronga lugha, Huwa hawazingatii sarufi. Kwa hivyo mwanafunzi utaambiwa uandike ubeti fulani kwa lugha ya nathari. Unapoambiwa kwa lugha ya nathari, basi kuna kanuni ambazo unafaa kuzingatia ili kuandika kwa lugha ya nathari kwa ufasaha. Ubeti mmoja huandikwa katika aya moja. Ule ubeti ambao umeambiwa uandike lazima uandikwe katika aya moja. One paragraph. Beti zikiwa mbili, aya huwa mbili. Mshororo inageuka na kuwa sentensi. Ule mshororo mmoja inakuwa ni sentensi katika unapoandika kwa lugha ya nathari. Maneno yanarudia maneno, kuna uwezekano wa ubeti mzima kuwa sentensi moja. Maneno yanayorudiwa au kipande kinachorudiwa rudiwa huandikwa mara moja tu. Hutanguliwa kwa mwandishi anasisitiza kuwa, mwandishi anasema, mwandishi anashauri. Kwa hivyo ndivyo unaandika kwa lugha ya kibwagizo. Kiitikio huandikwa kwa mara moja, tumesema hilo. Maneno ya kawaida yatumiwe badala ya yale ya kishairi. Sentensi ziwe katika Kiswahili sanifu, kisarufi na kitahajia na zifululizwe vizuri ili kudumisha maana ya ubeti. Nakupa mfano. Mfano, kuna shairi hapa tutataka tuandike katika lugha ya nadharia. Tusome shairi kwanza. Shairi ni: nguo chini zishusheni, mwili msipanue. Ndio, tuendelee kwa kusoma shairi. Heri heri kuingia deni, za heshima mnunue, kuigiza akigeni ni utumwa mtambue, mavazi rekebisheni, usherati umezidi. Kwa lugha ya nadharia tunaandika hizo, tumeona tuko na mishororo minne, lakini tunaenda kuiandika tukizingatia yale ambayo tumesoma. Wanawake wanadhalilishwa kuvalia nguo ndefu zinazostiri miili yao. Ikiwa mtu hana pesa za kununua nguo hizi za heshima, anaweza kukopa au kujiingiza deni. Ni muhimu kutambua kuwa kuiga mavazi ya kigeni au nguo fupi ni utumwa. Watu lazima warekebishe. Sasa hizo ni hoja ambazo unafaa kuandika. Ukiandika in points form, hiyo hujaandika kwa lugha ya nathari. Ha? Hii ni jibu, lakini hizo ni hoja. Hizo ni hoja. Sasa tunataka tuandike mwandishi alikuwa anasema nini kutokana na hilo shairi. Kwa hivyo kwa lugha ya nadharia tunaandika hivi: mwandishi anawashauri wanawake kuvalia nguo ndefu zinazostiri miili yao na kwamba ikiwa mtu hana pesa za kununua nguo hizo za heshima, basi anaweza kukopa awe na deni. Anasema kuwa kuigiza mavazi ya kigeni kama kuvalia nguo fupi ni kujiingiza kwenye utumwa. Anasema vilevile kuwa watu lazima warekebishe mavazi yao kwani uasherati umekita mizizi. Kwa hivyo sasa hapo utakuwa umeandika ule ubeti kwa lugha ya nadharia. Lugha ya nadharia inakuwa ni aya moja ya mfululizo. Unaandika ikiwa kwa mfululizo. Jinsi umeona tumeijibu hapa, hivi ndivyo inafaa kujibiwa. Usisahau kushare, kumbuka kushare, kulike. Hiyo ni kututia motisha kuendelea kufanya kazi. Asante.